Sehemu utakayo. Na Dida alikuwa akinichukua sehemu yoyote ambayo yeye anafanya kazi, kama ni MC ama ni nini, twende twende twende, na show zote ambazo alikuwa akiziandaa kila mwisho wa mwezi, japo labda mimi participate ni ndogo, lakini kwamba twende twende, manake nikae karibu naye, tukae karibu, nione kila ambacho anachokifanya. Maybe na mimi siku moja nitaandaa show kama zile, ila nitakuwa nishajua njia za kupita kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa akinichukua sehemu zote, na Dida alikuwa taratibu ya kufanya show za Mashamsham kila mwisho wa mwezi tarehe 30. Kwa hiyo hilo pia nalo utakuwa ni sehemu ambayo nitakuwa tarehe 30 imefika, tunaelekea huku, tunaelekea huku, na alikuwa anachochukua kama wadogo zake, bwana twendeni huku, huyu hapa ananikutanisha labda na watu wengine maarufu, labda mabosi wengine, huyu ndugu yangu anaitwa Roger Kiss, ananikutanisha labda na wasanii na watu wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo mimi bwana hapa nategemea kufika sehemu fulani, lakini sijafika, ndo hivyo. Naye Mwenyezi Mungu kusema bwana no, hapa panatosha, basi mimi pia Mwenyezi Mungu ataniongoza, nitafika kule ambapo napataka. Yeah.
Kutokana na tukio la kifo cha Dida, kuna baadhi ya watu wa karibu ambao wameweza kutoa ahadi mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz juu ya mtoto wa Dida kumsomesha. Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu na naamini pia mtoto wa Dida ni anko wako kwa namna moja ama nyingine. Ameachwa katika kipindi kigumu sana. Ukiwa kama anko, una lipi la kuweza kumwambia binti yetu?
Najua kuna vitu vingi ambavyo mama, manake Dida ametuambia, cha kwanza ni mtoto Rajab, Roja, Idrisa, Juma, Mama Dangote, nani, yeye alikuwa anazungumzia mtoto. Nadhani ndio maana ikawa haraka sana kwa Diamond, bosi wetu Nasib Abdul. Cha kwanza ni kumhakikishia usalama wake wa elimu. Nadhani hata yeye wakati anaongea, sijui wakati labda alikuwa anaongea labda na nani na Dida, alikuwa anamwambia labda mtoto mtoto. Kwa hiyo nadhani hata yeye Nasibu akasema wacha nianze hili la haraka la mtoto, nimhakikishie kwamba taasisi yetu ya Wasafi, Wasafi Media, viongozi, bosi, kwanza mtoto kwanza awe na amani ya masomo yake, asiwe na purukushani ya aina yoyote, atulize akili. Mengine nadhani sasa hivi ni wakati ambapo kila mtu yupo, kila mtu atakuwa anampa ushauri, kila mtu atakuwa anasema lake. Sijapata bado nafasi ya kukaa na Samira. Nadhani kama nitapata nafasi hivi karibuni, najua tutakaa pamoja, nitamwambia bana, soma, mama amesema usome, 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 hivi vitu vingine vipo. Lakini sasa hivi najua yuko mikono salama. Kwa watu wengine watakuwa kila siku wanampa ushauri mzuri jinsi gani mama alivyokuwa akiishi na watu vizuri. Na muona mama mpaka leo amezikwa vizuri, si kwa umaarufu tu, isipokuwa na roho yake ya utu, ambapo alikuwa akisaidia watu wengi na watu wengi ambao walikuwa akiwasaidia. Vitu vingi amevifanya, amesaidia watu wengi ambao sasa hivi tayari maisha yao yanaendelea, wengine ambao Mwenyezi Mungu bahati mbaya kuwapenda amewachukua, lakini alikuwa akiwasaidia. Alikuwa akiwasaidia wagonjwa wa fedha nyingi na kusema bwana, leo kipindi cha Mashamshamu hakifanyiki mpaka huyu apate kitu fulani, na watu kule kwa wakichangia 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 wakichangia. Kwa hiyo Dida ameyafanya ya kwake, na Mwenyezi Mungu huko alipo basi ampokee mikono yote miwili. Amin.
Sawa sawa. Hapo hapo kidogo kwa kumalizia malizia, kuna kipindi ambacho kina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya vipindi ambavyo viliweza kufanywa na kipande kidogo kikimuonesha Juma Lokole akitoa kama nasaha fulani hivi kwenda kwa Dida kwamba mrudie Mwenyezi Mungu na nini. Baadaye DJ akaombwa asindikizwe na ngoma ambayo wimbo kama sikosei ni Hakuna Mungu Kama Wewe. Unakumbuka hiyo moment?
Yeah.
Ilikuwaje?
Unajua sisi mara nyingi huwa tulikuwa tunakaa kama watani, tunataniana, tunaambizana, tunashauriana. Unajua yeye anaweza kumwambia Juma, anaweza kumwambia Babu Idi, au Babu Idi akamwambia Juma, Juma sasa akamwambia Dida, sasa hivi sasa Dida tumrudie Mwenyezi Mungu. Dida akasema bwana, sisi hapa mimi nishamrudia Mwenyezi Mungu, labda kwa njia nyingine, labda kwa njia nyingine hivyo. Kwa hiyo nadhani ni moment ambayo tulikuwa tunakaa studio, tunaongea, tunafurahi, lakini inawezekana kwamba ni Juma pia ameletewa labda kitu fulani kwamba hebu mwambie dada afanye hiki.
Na kile kipindi kilikuwa ndo cha mwisho ama?
Kipindi cha mwisho cha Dida kufanya naye ilikuwa ni tarehe 19 Sitaisahau, tarehe 19 mwezi wa 9 2024. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Nadhani hiyo kwenye memori yangu nishaweka. Na siku hiyo alivaa t-shirt ya rangi, shati rangi nyeupe ina mistari ya rangi nyekundu. Kile ndo kipindi cha mwisho kufanya naye Dida. Na kumbuka kile ndo kipindi cha mwisho, ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Baada ya hapo tena hatukuweza tena kufanya naye kipindi zaidi ya kupigia na simu, kujuliana hali, kwenda kuonana, dada unaendeleaje? Naendelea salama. Ah, nataka nirudi studio. Ah, hapo mzika kwanza bwana, si bado studio, si bado ipo. Yeye alikuwa anasema nataka nije studio, sisi tunaambia hapo mzika kwanza dada, kwanza maliza vidonda vinani, hapa ni kwako, muda wote utarudi. Yeye alikuwa anasema dada, leo nakuja studio Uncle Mambi. Ah bwana, pumzika dada, utakuja kesho. Kumbe labda alikuwa anakuja kutuambia neno lake la mwisho, lakini kipindi cha mwisho ni tarehe 19 mwezi wa 9 2024, ndio ilikuwa kipindi cha mwisho, na mimi ndo tumemalizana naye pale. Nakumbuka ilikuwa ni nyimbo ya mwisho ya kuiongelea, ilikuwa ni nyimbo ya Bi Khadija Kopa, inaitwa Kama Si Mwafula. Yes, Mwafula ya Bi Khadija Kopa ndio nyimbo yake ya mwisho kuipiga na kuizungumzia studio. Ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 2024, na mimi ndo nilikuwa DJ wake. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu akafanya shani yake.
Poleni sana.
Asante sana brother.
Na pia labda kwa kumalizia, pia kuna maswali ambayo yalikuja baada ya kutoonekana kwa Diamond Platnumz msibani. Hii unaweka vipi?
Wallahi hilo siwezi kuliongelea kwa vile sijui nini kiliopo. Najua watu wote wanajua kwamba Diamond ni msanii mkubwa Afrika, ni msanii mkubwa sasa hivi Tanzania na Afrika yake, Afrika Mashariki na dunia tayari. Kwa hiyo ratiba zake ziko hivi na hivi na zinaingiliana na zile ni ratiba nyingine za watu wengine. Kwa hiyo nadhani Diamond kwa hili atalizungumzia yeye, lakini nafahamu kwamba za ratiba zimeingiliana na kifo hakiji kwamba bana tarehe fulani mtu fulani atakufa. No, ni ghafla, na especially sisi Waislamu, unajua kwetu maiti kukaa sana ni jambo ambalo halifai. Kwa hiyo alipofariki tukafanya faradhi ya haraka kwenda kumzika na kumsomea dua mwenzetu. Kwa hiyo hilo naweza kuthibitisha. Lakini kuzungumzia kuhusu Diamond, hapana, wako watu ambao watazungumzia viongozi wangu. Yeah.
Bwana Roger Kiss, pole sana brother.
Nakushukuru sana brother, nashukuru sana wanahabari wote, na kushukuru pia vyombo vya habari ambavyo vimekuja kutufariji. Najua vyombo vya habari ndio vimefanya yote kutusambazia habari za msiba, taarifa za msiba. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hili ambalo mmetushika. Tunaombeni mtushike kipindi hiki ambacho ni kigumu. Wasafi, Mashamsham, tunaombeni sana sana mtushike, kwa vile hatujui tunaelekea wapi, kulia, kushoto, wapi. Kwa sasa hivi story ni nyingi, habari ni nyingi, hatujui tunaelekea wapi. Lakini nyinyi wa Tanzania, vyombo vya habari, wapenzi wa Dida, ndo muda rasmi sasa wa kutushika sisi, kutuambia Roger, kwa wakati uko na Dida ulikuwa unafanya hiki, hiki kwa kizuri sana, hebu kiendeleze, akione. Roger, ulikuwa unafanya hivi kwa Dida, mbona sasa hivi ufanye hivi? Fanya hiki, ndo asili yako. Hicho ndo kitu kizuri. Lakini kuzungumza kile ambapo mapungufu yetu ama kumzungumzia mapungufu ya Dida haitengenezi picha nzuri. Sisi ni wanadamu, leo ni sisi hapa, kesho ni mwingine. Tusizungumziane vitu vibaya, tuombeane Mungu, tuombeane mwisho mwema, tuzikane kwa upendo na usalama. Ni hilo tu.
Bana, tulikuwa na DJ wa Mashamsham alimaarufu kwa jina la Roger Kiss. Kwa hiyo lolote lile, angusha comment zako hapo chini, mambo yatakuwa poa kabisa. Yes.